Watangazaji wengine, na ni lazima uhakikishe kwamba una hao role model na anza kuwafuatilia. Mimi nilipoanza kusema I wanna be a stand up comedian, ambayo nafikiri siku zijazo nitapata nafasi ya kuja chuoni nitakuja kuelezea namna ya kujitafuta, kujua talent yako, lakini nilianza kutafuta basket mouth, kuanza kutafuta anaishije, anavaaje, jinsi anavyoongea na kusikiliza interview zao ili uweze kuona, kwa sababu you can't be kama mtu fulani ambaye ni role model mpaka ujue lifestyle yake. Unaweza ukakuta kwamba wewe unajirusha kila siku, unafanya nini, kumbe katika umri wako mtu ambaye sasa hivi wewe unamtazamia alishaacha hayo mambo. Na watu ambao unazunguka nao kila siku, kwa sababu amini usiamini, kwenye vitabu vya dini vinasema imani huja kwa kusikia. Sasa ile sio imani ya dini tu, imani ya kitu chochote. Ukiwa na mtu ambaye anaamini kwenye umaskini, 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 you become. Ukiwa na mtu ambaye anaamini kwenye great richness, you can be, you can go na nini, unakuwa. Kwa hivyo watu ambao ni negative, anza kuwa delete, kwa sababu chuoni unakuja mtu mmoja mmoja. Anza kuwa delete, na sio lazima uwe na rafiki wa aina fulani. Ukiwa na rafiki ambaye hayuko positive, yani kila mara anaongea vitu ambavyo ni negative, kila unachokifanya anakicrush, kila unachokinini anakicrush, huwezi kufika mbali, huwezi kufika mbali. Na the bad thing kuhusiana na nilie ni kwamba baada ya miaka mitatu, miaka mingapi, sijui mmekuwa miaka mingapi, huyu ataenda huku na huyu ataenda huku. Kwa hiyo watu wataamini. Watu sasa hivi mimi kuna watu wengi ambao Dodoma Sekondari walikuwa wanaamini mimi ni mjinga mjinga, muoga muoga, nguo nilikuwa nafua kwa tabu sana, au nguo nikifua nikianika inakuwa kuna ule msirira fulani ulikuwa unapitaga hapo ule, unakuwepo. Yaani nilikuwa siko disorganized kidogo. Na watu wengi walikuwa hawaamini katika mimi. Kwa hivyo sasa hivi watu walikuwa wanakuwa wa kwanza, watu nilikuwa nawaigilizia darasani, wanapokaa wanaangalia kwenye TV ndio wanaona kumbe kipindi kile nilikuwa na akili zangu na nilikuwa najua ninachokifanya. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kuonekana hauna maana, hujulikani unafanya kitu gani. Unaweza sasa hivi usionekane wa kisasa, lakini baada ya miaka 4, miaka 5 watu watakuona kwamba kumbe kipindi kile cha chuo kuna kitu fulani nilikuwa nakifanya. Badilisha marafiki, anza kuwafuatilia watu ambao ni role model, tafuta, anza kujipanga vizuri, then anza kufocus kwenye vitu vya msingi. Anza kufocus kwenye vitu vya msingi, punguza sehemu za kutoka na nini, na utapata nafasi nzuri sana ya kuweza kwenda vizuri na kufanya vizuri sana. Nimefurahi sana.
Asante sana, naomba tupige makofi. Mbona kama tumechoka hivi? Yes, najua matumbo hayapo sawa, ila baada ya dakika 0 mimi kutoka na mchongo mzima wa mambo fulani.
Is bigger than Godzilla. Used to wanna walk